Kusema na watu wako ambao Bwana anakwenda kugusa mioyo yao, ambao Bwana anakwenda
Is kind. Your love is patient.
kubadilisha maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
You fill my heart with so much peace and joy.
Nasimama kinyume saa hii na kila mpango wa shetani adui, kila roho za mapepo, roho za majini
You're amazing. You make my life feel brand new.
ninazikemea na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu zako Bwana, tawala mahali hapa Bwana, sema na watu wako, sema na nafsi zao, sema na miili.
You're amazing. You make
Upendo wangu unayesikia sauti hii mahali pale ulipo, oh, umepata neema kusikia sauti hii. Ninajua ya kwamba ungetamani kuendelea kusikia, ninajua ya kwamba ungetamani kuendelea kujua. Oh, lakini mambo ya dunia yamekufunga, lakini shetani amekuzuia ili usipate kusikia sauti ya Mungu, ili usipate kusikia kweli ya neno la Mungu. Ninataka nikuambie mpendwa, mtu wa Bwana, shetani hapendi kukuona ukipata ufahamu, ukipata maarifa, ukipata kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na ndio kwa sababu shetani aliyelaaniwa kila itwapo leo, yeye anazuia fahamu yako, yeye anazuia fikra zako usipate kujua neno la Mungu kwenye maisha yako, usipate kutembea katika kweli ya neno. Na ndio kwa sababu unaposikia Injili wewe unasema Injili ni makelele, na unaposikia Injili unasema Injili ni upuuzi. Ni kwa sababu shetani anatenda kazi ndani yako. Lakini Bwana anasema ya kwamba yeyote anayeyasikia maneno haya ataokolewa, atakuwa na uzima na atamuona Mungu, kwa sababu ndani yake atakuwa na uzima ulio mpya. Ndani yake atakuwa mtu ambaye ana uhusiano na Mungu, atakuwa na uhai ndani yake. Ninataka nikuambie leo, jambo la muhimu kwenye maisha yako ni kumjua Mungu. Jambo la muhimu kwenye maisha yako ni kuwa